Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu aliye hai. Ninakukaribisha katika kipindi na majira ya Disemba ya 2024. Disemba ya mwaka 2024 ni jioni kabisa ya majira ya mwaka 2024. Muda sio mrefu tutaingia Januari 2025. Nataka nikupe maneno machache ya kuzingatia, hasa wewe unayemwamini Kristo na hata wewe ambaye haumwamini Kristo. Nataka nikupe maneno machache ya kuzingatia ili uweze kufika mahali pale Mungu anataka. Na kusomea neno la Mungu kutoka katika Mwanzo 32 na kuanzia ule mstari wa 22 na kuendelea kidogo. Mwanzo 32 ule mstari wa 22 na kuendelea kidogo. Akaondoka usiku ule, akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Akawatwaa, akawavusha mto, akawavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usipo nibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Mstari wa 28, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Pointi yangu ipo katika jina. Katika majira ya kipindi kama hivi, wako watu wengi ambao wengine wanafunga likizo, wanaenda majumbani. Kuna baadhi ya makabila wanaamini ya kwamba Disemba hii nikienda nyumbani, nikala na ndugu, nikala na jamaa, nitakuwa nimefanya kama aina fulani ya sadaka. Na kwa hiyo kwa imani zao wanaamini hivyo. Wengine wanaichukulia Disemba hii kutoa vitu mbalimbali kwa ajili ya watu ama yatima ama vitu mbalimbali, wakiamini ya kwamba katika hiyo Disemba ambayo wanayo inaweza kuwatengenezea muujiza. Lakini mimi naomba tutafakari kidogo. Yakobo anatoka katika mji wa Labani, anatoka akiwa na mali, anatoka akiwa na ng'ombe, anatoka akiwa na kondoo, anatoka akiwa na mbuzi, anatoka akiwa na punda, akiwa na utajiri wa kutosha. Lakini pia ana wake wawili anarudi nao. Lakini nini anachokiona Yakobo? Bado anaona kuna kitu anapungukiwa, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa moyoni mwake. Na ndipo tunaona kwenye hii mistari tumesoma hapa, Yakobo akakaa peke yake, akakaa peke yake. Hapa amewatanguliza wake zake, hapa ametanguliza mali zake, hapa ameweza kutanguliza kila kitu. Biblia inasema akawavusha mto, akawavusha mto, alafu akakaa peke yake. Na alipokaa peke yake ndipo anapata solution ya jibu la maisha yake. Anapata solution ya jibu la maisha yake. Anakutana na malaika, anashindana na yule malaika. Biblia inasema anashindana na yule malaika mpaka asubuhi. Alafu yule malaika anamwambia niachie, anamwambia sikuachi usiponibariki. Sasa yule malaika anamwambia unaitwa nani? Anasema naitwa Yakobo. Anasema kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Ndugu yangu, tunapoingia mwaka mpya 2025, tamani sana kubadilishiwa season ya jina lako. Jina lako, jina linawakilisha uhai, jina linawakilisha mamlaka, Jina linawakilisha nguvu ulionayo. Jina linawakilisha hatima yako. Jina limebeba kila kitu. Unapoingia 2025, muombe Mungu Roho Mtakatifu akubadilishie jina, akubadilishie maisha. Kuna watu wamekuita mwaka huu pengine wamekuita majina magumu, umeitwa majina mabaya, umeitwa mtu usiyeweza, umeitwa mtu ni wa kawaida, umedharauliwa, umeng'ong'wa, umesemwa, umepelekwa kwenye vitu mbalimbali. Lakini nataka nikuambie, kitakachobadili jina lako sio mali. Maana kama zingekuwa mali zinabadilisha majina, Yakobo angesema mali hizi zinatosha kunibadilishia jina. Kama ingekuwa wanawake wanabadilisha majina, Yakobo angesema wanawake hao wanatosha kunibadilishia majina. Kama ingekuwa utajiri au maisha au level ulizo nazo zinaweza kukubadilishia jina, basi watu wengi wenye utajiri na vitu mbalimbali wangeweza kubadilishiwa jina. Lakini Yakobo alikaa magotini pa Bwana, alikaa kwenye uso wa Bwana, na Mungu mwenyewe akambadilishia jina. Mungu mwenyewe akambadilishia majira, akamwambia kuanzia leo hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Ndugu yangu, nataka kukutia moyo. Omba Mungu akubadilishie jina, akubadilishie season kwenye hiyo biashara, kwenye hilo shamba, kwenye hiyo kazi. Omba Mungu akubadilishie jina, wala sio mwanadamu. Mwanadamu ana mwisho, utawala wa duniani una mwisho, utawala wowote una mwisho, lakini jina analokupa Mungu ni jina linalodumu milele. Omba Mungu akupe jina jipya 2025. Omba Mungu akupe kiwango kipya 2025. Omba Mungu akupe season mpya 2025. Omba Mungu akuinulie marafiki wapya. Omba Mungu akuinulie watu sahihi. Omba Mungu akuweke kwenye eneo sahihi 2025. Na ni Mungu pekee, ni Mungu pekee ndiye atakayekutendea. Nikutakie mwaka mpya unaokuja 2025 wenye baraka na wenye nguvu. Na Mungu aishie na kumiliki na anayetawala na akubariki na akuinue, na nikutakie Happy New Year 2025.